Adamu, bana, shikamoo.
Marahaba za Kasim Shabani au Babu.
Nani jina? Bana babu, tujalie siri ya ushindi leo wa bondia wetu Mtanzania ni nini?
Mimi nashukuru nimemtengeneza mazoezi mazuri na kumpa tekniki za akili. Kwa sababu nimwambia chezea mbali. Kama jabu yake mlivyoiona alikuwa anaichezesha vizuri. Kwa hiyo nimempa mbinu kidogo, tunashukuru tumeshinda Tanzania.
Kwa maelezo yake mwenyewe amesema kwamba hakuwa anamfahamu bondia awali na kupitia clip zake ameshindwa kupata clip zake hata kwenye mitandao. Iliwapa ugumu kiasi gani kujiandaa dhidi yake?
Tumewapa ugumu lakini tumetumia uzoefu tu wa kazi kwa sababu tupo miaka mingi. Sababu yule pale tulikuwa tunaonyeshwa zile za kickboxer tu, kwa hiyo zile mbinu za nani tu hatujazikamata muda mwingi. Kwa hiyo tumezifanyia kazi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza. Tumeshinda, tunashukuru waandishi wa habari, tunamshukuru Mo kwa kutupa nafasi kama hii. Tuzidi kutuangalia.
Mbinu ile ya kumwambia kwamba ukae mbali naye, ile ilikuwa inamsaidia nini zaidi dhidi ya mpinzani wake?
Inamsaidia kwa sisi sababu anampigia mbali. Ukikaa jirani watu mnashindana. Yaani ukishamuona mtu ana nguvu usimweke hapa. Atakujeruhi kwa sababu anakulegeza humu. Kwa yule akimpiga mbali kule anapata shida yule bwana.
Baada ya hapa Tanzania watarajie nini? Maanake ni furaha hii kuona Mtanzania.
Yaani wategemee makubwa zaidi yetu kwa bondia Adamu Mrisho.
Bana,
Muda mwingi hajaonekana, wanaonekana wengine, lakini tumepata bahati kama mnavyomuona kijana wenu na ngumi alizocheza mmemuona, tumemfundisha ngumi zimetulia na bondia mwenye akili sasa.
shukrani.
Kwa sababu yule hapa kama na Ibrahim Class ndio michezo yao, sio watu wa kuna nia.
Yaani mambo mchezo ule ule.
Michezo ni ile ile.
Shukrani sana kocha.
Nashukuru sana watangazaji kwa ushirikiano wenu.
Shukrani.
Tuzoe.